Ndio maisha yetu. Kilimo ndio tunapata chakula, ndio tunapata matunda, ndio tunapata kila kitu. Kilimo tunapata fedha za kigeni. Kilimo tunapata fedha zetu za kawaida kwa kufanya biashara. Kilimo ndio kinatupatia malighafi zinazotumika katika viwanda mbalimbali. Kwa hiyo kilimo ndio uti wa mgongo wa uchumi wetu, na nyinyi ndio wakulima. Sasa jambo la kwanza, eneo hili mnalima vizuri, nawapongeza sana. Lakini huko nyuma wakulima walikuwa wanalima lakini hawatambuliki sana. Mwaka huu tumeanza programu ya kuwatambua wakulima. Tunawatambuaje? Tunawatambua kwa kuwaingiza kwenye daftari la kudumu, daftari ambalo litaonyesha mkulima analima zao gani au analima mazao gani, ana eneo lenye ukubwa kiasi gani na analima eneo gani. Lengo ili tujue wakulima tunao wangapi kwenye nchi yetu. Hilo tunaenda kulifanya mwaka huu. Lakini la pili, kama ilivyo kazi zingine zinatambulika, mwalimu anatambulika, ana kitambulisho. Mwandishi wa habari anatambulika, ana kitambulisho. Mtendaji wa kata ana kitambulisho. Diwani ana kitambulisho. Mbunge ana kitambulisho. Mtumishi yoyote ana kitambulisho. Mtu akisema anafanya kazi ya kilimo, yeye hata kitambulisho hana. Sasa tumeamua kwamba hata wakulima nao wapate vitambulisho vya kwao vya kuwatambua kwamba nao kazi yao ni kilimo. Hapo vipi? Lakini jambo la tatu, wakulima wanapolima maana yake wamejiajiri, lakini kwa maneno mengine wameajiriwa. Nani kawaajiri? Wakulima wote nchi hii wameajiriwa na Wizara ya Kilimo. Wameajiriwa na Wizara ya nini jamani? Ya Kilimo. Kwa hiyo nyinyi wote ambao ni wakulima mmeajiriwa na Wizara ya nini? Ya Kilimo. Ila mshahara mnajilipa wenyewe. Kwa hiyo lazima ulime, upate chakula na upate ziada ya kuuza. Hili tunalifanya. Tuko pamoja jamani? Sasa kazi yangu mimi kama waziri wa kilimo ni kuhakikisha kilimo cha nchi hii kinabadilika kutoka kilimo cha kujikimu kuwa kilimo cha kibiashara, kilimo chenye faida. Watu walime vizuri wapate faida, walime vizuri wapate mavuno ya kutosha. Ili hayo yafanyike, ninatakiwa kufanya mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, lazima tuhakikishe pembejeo zinakuja kwa wakati. Na tunaposema pembejeo, maana yake mbegu za aina mbalimbali lazima zije, lakini ziwe mbegu zinazofaa. Cha pili, mbolea. Mbolea zifike kwa wakati. Zisipofika kwa wakati, tunaathiri kilimo chetu. Na rais wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli ameniagiza nihakikishe mbolea zinafika kwa wakati kila mahali. Na mimi nawahakikishia nitajitahidi kuhakikisha mbolea zinafika ili muendelee kulima. Hapo vipi? Kwa hiyo ni kazi yangu. Jambo la tatu, madawa kwenye pembejeo pale. Kwa tuna mbegu, tuna mbolea, tuna madawa au viuatilifu. Kama ni kopa, kama ni madawa ya kuua viwavi jeshi na wadudu wengine, lazima navyo vipatikane kwa wakati.